Kisha lile na kwenye hilo wewe hapo ulionekana umefurahishwa ukasema mtu akikuomba msamaha unapokea, yani kwamba Harmonize alikuomba msamaha. Hebu tuelezee ilikuwaje hiyo moment, na wewe moyoni kweli hauna kinyongo kabisa ama ulifanya kumridhisha Kusaga?
Yeah. Kwanza kabisa nimefurahia leo kuwa na hii press ya Inara kwa sababu utaitumia hii pia kuambia watu kuhusiana na Tiles, lakini baadhi ya ujumbe utapita humo humo ndani. Ni kweli kwanza Harmonize tulikuwa na matatizo naye na alitakiwa kupelekwa mahakamani tangu wiki iliyopita, lakini alikuwa na udhuru ambazo kisheria anaruhusiwa kama mama yake anaumwa, lakini pia alisafiri, alikuwa ameenda Uturuki kwa mujibu wa jeshi la polisi, lakini ndio ripoti walizonipa. Lakini juzi tutakiwa twende mahakamani sasa, kwa sababu alikuwa amerudi kutoka Uturuki, tutakiwa kwenda mahakamani, hakutokea kituo cha polisi. Kwa polisi wakaanza kuwakamata wale ambao ni wadhamini wake kwa ajili ya wamlete mtu alomdhamini ili waweze kumpeleka mahakamani. Jana akakubali kwamba ataenda mahakamani, lakini jana pia hakutokea. Umeona bana? Kwa hiyo polisi wakawa sasa wanaona kama kuna tatizo, lakini kumbe mdogo wangu alikuwa anatafuta namna ya kuweza kulimaliza liweze kuisha na maisha mengine yaendelee. Mimi kiuhalisia sikutaka kabisa kutumika kumwadhibu Harmonize kwa chuki za watu wengine au kwa magomvi yake na watu wengine. Nilikuwa nataka kudili naye mimi na yeye kwa yale ambayo alinifanyia mimi, au sio? So ilikuwa tunatakiwa twende mahakamani, na baada ya kukosekana jana, leo wadhamini wake walisema watamleta saa 2 asubuhi kituo cha polisi ili aweze kupelekwa mahakamani and then mambo mengine yaendelee. Lakini jana saa moja moja kwenda saa 2 nilipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Clouds Media, lakini pia moja kati ya shareholder wa Wasafi Media, mzee wetu mzee Joseph Kusaga akaniambia, Baba Levo, ninaona nimepata taarifa mambo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Harmonize, na Harmonize amenipigia kuonesha kwamba ana regret, kwamba anaona pale alipokosea na anaona ni vyema hili swala mje mkae muone namna ya kuweza kulimaliza. Mzee namheshimu sana, lakini nimshirikisha mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Lukuga Diamond Platnumz, nikamwambia kuna hili. Diamond akasema kamsikize mzee. Kwa nikaenda kukaa, bahati nzuri na nikati naingia pale nikakuta na Harmonize kaishafika. Tulipofika tukaongea, Harmonize akaongea namna ambavyo ameona alikosea na nini. Ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe nawakosea watu wengi, so inapofikia hatua kama unawakoseaga watu wengi, kwa lazima uwe na moyo pia wa kusamehe watu wengi pia, ili na watu ambao unawakosea na wao waweze kukusamehe. Ukimkandamiza mwenzako na siku na wewe ukipata tatizo watu watakukandamiza pia. So nilivyoona naomba radhi, ameona amekosea, akasema nilikosea brother yangu, najua kuna namna moja au nyingine ambayo nilifanya makosa, so naomba tusameheane, haya mambo yaishe. Mambo ya kwenda mahakamani, polisi ni usumbufu, na mwisho wa siku tutapoteza muda na nini. Mimi nikaelewa, lakini nikamwambia kwamba apunguze tempa, ni mdogo wangu, apunguze tempa. Yeye ni mtu ambaye sasa hivi riski inapatikana, hatakiwi kujidisturb mwenyewe. Maana yake kujidisturb mwenyewe ni kuwa na hela alafu unachokonoa vitu ambavyo vinakuja kukuletea kesi nini, unashindwa kukaa kula hela zako kwa raha, unakaa na heka heka. Umeelewa vizuri? So nikamwambia punguza tempa, ishi maisha yako, ushapata riziki, ishi maisha yako, enjoy maisha. So for me, nimekusamehe, lakini kuna baadhi ya gharama ambazo zipo ambazo tayari tulikuwa tushaziingia ambazo atazifidia, that enough. Kesi ikaisha, mzee Kusaga akatukumbatia pale akasema tufanye ngoma moja mimi na Harmonize ambayo ataigharamia yeye kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji. Mimi nikasema sitaki, kwa sababu sioni kama kuna haja ya kufanya ngoma na Harmonize. Umeelewa vizuri? Wasanii wako wengi, sijui kama unanielewa vizuri. Wasanii wako wengi wa kufanya nao ngoma kwa sasa hivi. Nataka niende level ya juu kidogo.
Okay, kesi umeshaifuta?
Kesi sijaifuta mpaka pale ambapo Harmonize atamaliza yale ambayo tulikubaliana.
Sawa, gharama zilifika kama kiasi gani ambazo wewe?
Ni mamilioni ya fedha, kwa hiyo hakuna namna yote. Ukimpiga mtu unakuwa umepiga vitu vitatu, na nataka niwaambie, ukimpiga mtu umepiga vitu vitatu. Umepiga muda wako, sawa, umepiga hela zako, umepiga maisha yako. Umepiga muda wako kwa sababu muda wa kwenda mahakamani utakuwa na kugharimu wewe usiweze kusafiri, usiweze kwenda kwenye mambo yako mengine. Lakini ikitokea kama mmekuja mmekaa chini na seto, gharama ni nyingi. Kwanza gharama za kuendesha kesi, gharama za kulipa au mawakili, gharama za Gharama ni nyingi zitakugharimu tu, au sio bwana? Kumtibia huyo mtu na nini, ni hela zote zitatumika, lakini utakuwa umepiga maisha yako, kwa sababu ukifungwa, tafsiri yako maisha huku mtaani atakuwa amesimama.
What if asipozilipa hizo gharama kwa sababu alikiri labda utairudisha kesi itaendelea?
Ataenda mahakamani, haijafutwa kesi, asipolipa gharama ataenda mahakamani.
Sawa, na hujafikiria kurudi polisi labda kuliweka sawa kwa sababu hilo mmelifanya tayari nyumbani tu?
Polisi tayari wana taarifa ya kila kitu kilichotokea. Polisi wako kwenye mtandao, na kwenye hili naomba nimshukuru IGP tulionao sasa hivi, mzee Wambura. Kwenye hili hajaangalia ustaa wakati wa kutekeleza hili. Mzee Wambura IGP, mzee wangu, naomba uchukue maua yako. Hiyo ndo kazi ya uaskari. Kazi ya uaskari hauangalii sura, unaangalia haki ya mtu ambaye kila haki ya mtu bila kujali huyu ana wadhifa gani, huyu ana level gani. Kwenye hili Wambura alisimama kidete, kapambana vya kutosha, askari wake wametenda haki upande wangu.
Okay, waliohisi ya kwamba labda Diamond angekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili kwa lengo la kutaka kumkomoa labda Harmonize, unawaambiaje?
Kwenye kesi yangu mimi na Harmonize, Diamond alikuwa hana nafasi yoyote, alikuwa hana nafasi ya kuamulia, alikuwa hana nafasi ya kukandamiza, kwa sababu hawezi kuwa labda yeye ana matatizo na Harmonize akasema nitumie hii kesi ya Baba Levo kumkandamiza Harmonize, wala hakuwahi kuniambia hilo. Lakini pia hakuwa na nafasi ya kuweza kuniambia Baba Levo ondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu mimi ndo nilishambuliwa, sio yeye. Mimi ndo najua maumivu niliyoyapata. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond Platnumz alikuwa analiangalia hili aone mwisho wake litakuwaje. Maamuzi aliniachia nifanye mimi mwenyewe, na maamuzi niliyofanya niliamua kumsamehe mdogo wangu Harmonize, aweze kuendelea na maisha yake mengine, aendelee kufanya kazi zake na mimi niendelee kufanya shughuli zangu.
Sawa, wakati mnaondoka pale mnashikana mkono, Harmonize alisema kauli moja, tukutane kasino.
Yeah.
Ukacheka ukasema sitaki ili ukanipige tena. Ina maana ya kwamba tukutegemea hautaenda naye kwenye hizo maeneo kwa sababu utaogopa atakupiga ama?
Hapana, Harmonize mimi sioni kama anaweza kuwa kwenye kwa hili ambalo limetokea. Ni tangu mwanzo nilisema litakuwa ni funzo kwake, kwa heka heka alizokutana nazo, waweza kuaga kama na jamaa naenda Uturuki, jamani, mama anaumwa, hizi heka heka tu zimemfanya amepata funzo kwamba hakuna haja ya wewe una hela na kuanza kugombana na watu. Uongo ndugu yangu, ukiwa na hela unakula hela zako na kila kitu. Na Harmonize mimi sioni kama ni mtu mbaya. Haya yanatokea, ni ujana na ni maisha ya kawaida, so tuendelee na maisha mengine, tuachane na hivi vitu vingine.
Baba Levo, kwa nini umesema kwamba kolabo ya Harmonize sasa hivi haikufai? Yaani wewe sasa hivi unaangalia kimataifa. Ina maana
Ngoma ya mwisho nimetoka kufanya na Diamond Platnumz Lukuga. Kwa kurudi kwa Harmonize ni kujirudisha nyuma. Natakia niende mbele, Davido, nani, Burna Boy, Justin Bieber. So kurudi tena huko nyuma.
Mitandao haisahau Baba Levo. That's to say hatutakuja kuona ukifanya collab na msanii wa kibongo.
Nitakuja kufanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi baada ya Diamond natakiwa nifanye kazi kwenye level nyingine.